Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi ambao watapata nafasi ya kuja Sabasaba wasikose kupita katika banda la CMSA ili waweze kukutana na wataalamu wa soko waliobobea katika nyanja mbalimbali za soko ikiwemo uwekezaji kwenye hisa, uwekezaji kwenye vipande pamoja na uwekezaji kwenye hati fungani. Wakiweza kufika mahali hapa wataweza kutatuliwa sintofahamu zao pamoja na kujibiwa maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yanawatatiza hapo mbeleni. Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika wanafunzi ambao wako kwenye vyuo vikuu na vyuo vingine vya elimu ya juu, kwa sababu CMSA kwa mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 8 tuna program ya shindano la wanafunzi wa elimu ya juu, ambalo shindano hili lina lengo la kutoa elimu ya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji kwa vijana ambao wako katika sekta ya elimu. Kwa hiyo wakifika hapa tutaweza kuwaelewesha ni jinsi gani wanaweza wakajisajili na hatimaye kuweza kufanya challenge hiyo. Lakini pia kwa ambao hawatoweza kufika, wakitembelea tovuti ya mamlaka ambayo ni www.cmsa.go.tz, wataweza kukutana na taarifa za ni namna gani wanaweza kujiunga kwenye shindano hili, ambako wakijiunga kwenye shindano hili zawadi mbalimbali zitatolewa ikiwemo zawadi ya pesa pamoja na zawadi ya kuweza kutembelea masoko ya mitaji na kuona ni namna gani masoko ya mitaji yanafanya kazi na namna gani CMSA inasimamia uwekezaji katika sekta hii ya masoko ya mitaji. Masoko ya mitaji ni salama kabisa, ni aina sahihi kabisa ya uwekezaji kwa sababu kama mnavyoona, CMSA ni mamlaka, ni mkono wa serikali ambao unasimamia utimilifu wa uwekezaji huu, kwamba tunaangalia balance kati ya wakala wa soko, soko lenyewe, lakini pamoja na wawekezaji, kuangalia kwamba sheria zinafuatwa na hakuna mtu ambaye anadhulumiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sheria ya masoko ya mitaji na dhamana imeanzisha pia kuna baraza la masoko ya mitaji, ambayo hizi zote ni hatua zilizowekwa na serikali katika kuhakikisha wawekezaji kwenye masoko ya mitaji wanalindwa.
Lakini tunaona kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuja vizuri, lakini sasa hivi zimepotea kabisa, mathalan Jatu, ambapo tuliona watu wengi waliweza kuwekeza kwenye eneo hilo. Ninyi kama wasimamizi, kwa kiasi gani mnawasimamia hao, mnawaeleza Watanzania wachague maeneo gani, ni kampuni zipi ili waweze kuwekeza na ile return yao waweze kuona faida ya ule uwekezaji?
Asante sana. Na ndio maana nilipoanza kuongea nilikaribisha wananchi waje CMSA kwa sababu hapa tumekuja na wataalamu wote wa soko, kwa maana ya kwamba CMSA ni msimamizi. Kwa hiyo mimi ninaangalia upande wa policy zaidi, lakini nimeleta wataalamu wangu wa soko ambao wamepewa leseni na mamlaka baada ya kuhitimu kozi maalum ambayo inaendeshwa na mamlaka. Kwa hiyo wataalamu hawa kazi yao kubwa ni kutoa ushauri wa wapi uende kuwekeza baada ya kumsikiliza mwekezaji na kujua huyu ni mwekezaji wa namna gani, kwa sababu kwenye upande wa masoko ya mitaji huu ni uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo asije akaja mtu ambaye anategemea labda awekeze leo, baada ya siku mbili tatu atoke, inaweza ikamletea ukakasi. Lakini kwa mwekezaji ambaye ana plani ya muda mrefu, akifika hapa ataweza kueleweshwa zaidi, atapewa hali ya soko ikoje kulingana na kampuni mbalimbali ambazo zimeorodheshwa sokoni, au kama anataka uwekezaji wa pamoja atakutana na wataalamu wa uwekezaji wa pamoja, watamshauri ni wapi aende kwa sababu gani. Kwa hiyo tumekuja na hawa wataalamu kwa sababu hiyo zaidi.
Nakushukuru sana. Jina lako?
Naitwa Stella Anastasi, afisa uhusiano na elimu kwa umma.